أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اعلم أني أرى الموت اليوم كرامة على كل مسلم لقي الله على السنة، فإنا لله وإنا إليه راجعون. فإلى الله نشكو وحشتنا وذهاب الإخوان وقلة الأعوان وظهور البدع، وإلى الله نشكو عظيم ما حل بهذه الأمة من ذهاب العلماء وأهل السنة وظهور البدع. هكذا كان يقول الإمام عبد الله بن المبارك. Hivi ndivyo ambavyo alikuwa anasema al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak rahmatullahi alayhi. Alikuwa anasema imamu huyu kwamba yeye anaona inna al-mauta al-yawma karama, hakika umauti katika siku kama hizi ni heshima, liman laqiya Allah ala sunna, kwa yule ambaye atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya kuwa anaishi kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falmautu karamata indahu, basi kufa umauti ni heshima kubwa kwa mtu kama huyu. Akasema tena al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak, Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tunatangaza taarifa hii ya masikitiko kwa Allah tabaraka wa taala, tunasema inna lillahi, hakika sisi ni wa Allah, wa inna ilayhi raji'un, na hakika kwake Allah subhanahu wa ta'ala tutarejeshwa. Akasema ila Allahi fa ila Allahi nashku wahshatana, kwake yeye Allah tabaraka wa taala tunastakia upweke wetu tulionao, wa qillat al-a'wan, na tunastakia kwa Allah tabaraka wa taala kutokana na uchache wa wale ambao watatusaidia katika maisha haya ya kiimani. Wa dhihaba al-ikhwan, tunashtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kuondokewa na ndugu zetu vipenzi. Wa dhuhura al-bid'ah, tunashtakia kwa Allah tabaraka wa taala kutokana na kudhihiri mambo mengi ambayo hakutuacha nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ila Allah nashku adhima ma halla bihadhihi al-umma, pia tunashtakia kwa Allah tabaraka wa taala kutokana na mazito ambayo yameukumba ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuondoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, min dhihabi ulama wa dhihabi ahli sunna, kwa sababu ya kuondokewa na wanawazuoni ambao ndio taa ya kumulikia umma huu, na pamoja na kuondokewa na wale ambao wanashikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dhuhuri albid'a, na kutokana na kudhihiri na mafundisho yanayokhalifiana yanayokwenda kinyume na mafundisho aliyoacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fashakawatu ya ibadallah, shakawatuna ila Allah ala shay'ain ithnain, malalamiko yetu mbele ya Allah tabaraka wa taala, mashtaka yetu mbele ya Allah jalla wa ala yako katika mambo mawili makubwa, kama dhakara dhalika al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak, shaka ila Allah tabaraka wa taala adhima ma halla bihadhihi al-umma, kutokana na majanga mazito ambayo yameuthibitikia umma huu baada ya kuondokewa na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile akastakia kwa Allah tabaraka wa taala min dhihabi al-ikhwan, kutokana na kuondokewa na ndugu vipenzi. Akastakia pia min qillati al-a'wan, kutokana na uchache wa wale ambao watatutia nguvu, watatusaidia, watatupa nafasi ya kuishi kama vile alivyoishi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakadha kana shakawa, hivi ndivyo yalivyokuwa mashtaka ya mja huyu mwema wa Allah tabaraka wa taala. Hakushtakia kwa sababu ameondokewa na mali yake, hakushtakia kwa sababu ameondokewa na dunia yake, kwa sababu yamutu alfajiruna wa yamutu almuttaqun, wanakufa waliokuwa wema na wanakufa waliokuwa waovu. Yamutu almujahiduna wa yamutu alqaidun, wanakufa wanaosimama katika viwanja vya jihadi na wanakufa na wale ambao wanakaa wataki kwenda kwenye jihadi. Yamutu almutiuna lirabbihim wa yamutu alfajirun, wanakufa wale ambao wanamtii Allah mola wao na wanakufa wale ambao wanakuwa katika maasi. Falkullu yamut, kila mmoja atakufa. Fala fariqa baina nafsin wa nafsi, hakuna tofauti kati ya nafsi inayokufa na nafsi nyingine. Walakina alfariqa fi lmasiri alakhir, tofauti iliyopo ni katika marejeo ya mwisho. Marejeo ya mwisho ndipo hapo ambapo watatofautiana watu, fariqan fi ljannati wa fariqan fi sair, kundi litakuwa linakwenda motoni na kundi litakuwa linakwenda motoni peponi. Lile ambalo litakuwa linakwenda peponi na lile ambalo litakwenda motoni, wote hawa watakuwa na mwisho huo kutokana na yale ambayo wameishi nayo hapa duniani. Ayuha almu'minun, enyi ndugu katika imani, akhraja al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihihima, ametaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao min hadithi Hudhaifa ibn al-Yaman, kutokana na masimulizi ya Hudhaifa ibn al-Yaman. Qala, anasema Hudhaifa ibn al-Yaman, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, hakika sisi Binadamu tulikuwa katika zama za jahiliya na tulikuwa katika zama za shari. Wajaa Allahu bihadha alkhair, Allah akatujia na kheri hii ya Uislamu. Fahal ba'da hadha alkhair min sharri, je, ewe mjumbe wa Allah, baada ya kheri hii ya Uislamu kuna shari nyingine tutakutana nayo? Qala naam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naam, tutakutana na shari nyingine. Qultu, anasema Hudhaifa, nikamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa hal ba'da hadha sharri min khair, je Mtume, shari hiyo ijayo kuna kheri nyingine? Qala naam, wa fihi dakhlu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya shari hiyo kuna kheri nyingine, lakini kheri hii itakuwa na uchafu, kheri hii itakuwa na giza, kheri hii itakuwa ni kheri khalis, sio kheri safi, kheri iliyojaa na kheri nyinginezo. Qultu wama dakhaluhu, anasema Hudhaifa, nikamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nini huo uchafu wake? Ni nini huo giza wake? Ni nini huo ukungu wake? Qala qaumun yastannuna bighairi sunnati wa yahduna bighairi hadi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii kheri ambayo itakuwa na ukungu, kheri ambayo itakuwa na shari, qaumun yastannuna bighairi sunnati, ni watu ambao watakuwa wanaongoza kinyume na mwongozo wangu mimi Mtume, wanakwenda katika maisha ya dini kinyume na mwenendo wangu, wayahduna bighairi hadi, na wanataka kuongoza viumbe wa Allah kinyume na mwongozo wangu. Taarifu minhum wa tunkir, utakubali baadhi ya mambo yao, lakini mengi utayapinga. Yaqulu al-allama Salim ibn Eid al-Hilali hafidhahullah, anasema mwanazuoni Salim ibn Eid al-Hilali Allah amrehemu, katika kipengele hiki cha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hadha huwa aslu ad-da'i wa jidru al-bala'i innahu inhirafu an sunnati fi al-manhaj wa insirafu an as-simati an-nabawiyyah fi as-suluki wal-amal. Hadha huwa aslu ad-da'i, huu ndio msingi wa maradhi, wa jidru al-bala'i, na ndio matawi ya balaa. Balaa lote ambalo linaukumba umma matawi yake yanaanzia hapa. Innahu, hakika hali ilivyo, inhirafu an sunnati fi lmanhaj, ni kupeleka katika sunna ya Mtume katika mwenendo wa dini, wa insirafu an simati nabawiyi fi suluki wal amal, na kupendeuka katika mchoro aliyotuacha nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwenendo na katika matendo. Faqala Hudhaifa bin al-Yamani, wa hal ba'da hadha alkhairi min sharri, je Mtume, baada ya kheri hii kuna shari nyingine itakayokumba umma? Qala naam, Mtume akasema naam, kuna shari nyingine itakumba umma. Faqal, akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, duatu ala abwabi jahannam, shari hiyo itakayokumba umma wakati ujao ni walinganizi waliosimama katika moto wa jahannam, wanalingania dini ya Allah lakini wapo katika moto wa jahannam, katika kingo za moto wa jahannam. Man ajabahum ilaiha, yeyote ambaye atajibu wito huo kwa watu hao, kadhafuhu fiha, watamtia ndani ya moto. Qultu, anasema Hudhaifa bin Yamani, nikamwambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifuhum lana ya Rasulullah, hebu nieleze nini ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hawa watu ni nani? Qala hum min jildatina wa yatakallamuna bialsinatina, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni watu wetu, hawa wanatokana na ngozi zetu, wako kama sisi, tena wanazungumza lugha kama tunazungumza sisi. Qultu, anasema Hudhaifa bin al-Yamani, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama taamuruni in adrakani dhalik, ewe mjumbe wa Allah, unaniamrisha nini mimi ikiwa nimefikia wakati huo na hayo unayoyasema amenikuta? Qala tanzim jamaata almuslimina wa imamahum, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazimiana na jamaa ya Waislamu, ambayo jamaa maana yake ni muwafaqatu lhaqi walau kunta wahdak, ni kuwafikiana na haki ya Uislamu hata kama utakuwa peke yako. Talzim jamaata almuslimina wa imamahum, lazimiana na jamaa ya Waislamu katika haki pamoja na imamu wao. Qultu, anasema nikasema kumwambia Mtume, wa in lam yakun lahum jamaa wala imam, Nieleze mimi Mtume, ikiwa wakati huo Waislamu hawana jamaa wala hawana imamu, hali itakuwa vipi? Qala fa'tazilu tilka alfirqa kullaha, akasema jiepushe na makundi yote utakayoona kwenye saha. Walau ta'addu bi athri shajara, hata kama utaenda kulazimiana na shina la mti, hata yudrika kalmautu wa anta ala dhalik, mpaka atakapokukuta umauti na hali ya kuwa uko na hali kama hiyo. Hiyo ni kheri kwako kuliko kujiingiza katika balaa pale umma utakapoharibika. Ayuha alikhwan, ayuha almuslimun, ibadullah, hakadha rasamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masira al-umma fil akhir. Hivi ndivyo ambavyo ametuchorea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwelekeo wa umma katika zama za mwisho. Kwa hivyo wale wote ambao wanataka kuwa mauti ni karama kwa wao kama alivyobashiri al-Imamu Abdullah ibn al-Mubarak, basi ni juu yao kushikamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na yale ambayo ameyatoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii. Alhamdulillah ala ihsani والشكر له على توفيقه والصلاة والسلام على نبيه داعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، enyi ndugu katika imani, maisha ni safari ya akhira. Tumetangulia kusema wema watakufa na waovu watakufa, wanaopigana jihadi watakufa na wale ambao hawataki kwenda jihadi watakufa, wenye kumtii Mola wao watakufa na wale ambao wanatangaza maasi, uadui na yule aliyewaumba pia wote watakufa. Changamoto ipo kwamba tutatokea wapi baada ya kufa. Allah tabaraka wa taala ametupigia mifano mingi ndani ya Qur'an ambayo inaashiria kwamba mwisho mwema ni wale watakaodumu katika taa ya Allah na taa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Allah tabaraka wa taala katika sura Al-Ankabut, fakullan akhadna bidhanbi, kila mmoja katika wale ambao walifanya jeuri tulimpatiliza kutokana na dhambi alizozifanya. Faminhum man arsalna alayhi as-sayha, faminhum man arsalna alayhi as-sayha, wapo miongoni mwao ambao tuliwatumia wao upepo. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, wapo miongoni mwao ambao walichukuliwa na ukelele. Wa minhum man aghraqna bihi al-ard, wapo miongoni mwao ambao tuliwazamisha katika mgongo wa ardhi. Wa minhum man aghraqna, na wapo miongoni mwao ambao tuliwazamisha kwenye maji. Wama kana Allahu liyadhlimahum, haikuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemdhulumu mmoja miongoni mwao, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao walikuwa wanazidhulumu nafsi zao. Kwa sababu ya kuishi kwa kuzidhulumu nafsi zao katika maisha ya dunia, marejeo yao yakawa kama haya: waliochukuliwa na upepo, waliochukuliwa na ukelele, wengine pia wakawa wamezamishwa katika mgongo wa ardhi, wakina Karun ambao walijisifu na mali zao, wakaleta jeuri kwa yule ambaye amewaneemesha, wakasema innama utituhu ala ilmin indi, haya yote nilionao nimepewa kutokana na ujuzi nilionao, elimu nilionayo. Allah anasema fakasafna bihi wa bidarihi al-ardha fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, tukamzamisha yeye pamoja na jumba lake la kifahari katika mgongo wa ardhi. Hakuwa yeye na kundi lolote la kumnusuru kinyume cha Allah, wala kana muntasira, wala hakuwa ni mwenye kunusurika. Allah tabaraka wa taala akawaeleza wakina Karun ambao wao walikuwa wanajihisi wao wana mali nyingi, wakajihisi wao na madaraka makubwa. Akawaeleza pia wakina Nimrud ambao wao walifikia jeuri ya kumwambia Ibrahim, huyo Mungu wako anafanya nini? Mimi nina uwezo wa kufanya kama anaofanya Mungu wako.
Lakini Allah tabaraka wa taala akamwangamiza huyu mtu, ikawa ni jeuri, ikawa ni alama na fundisho kwa wale watu ambao watakuja baada yao. Ndugu zangu katika imani, wale ambao wataishi katika misingi ya imani, wale ambao wataishi katika misingi ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bishara zote zilizopo ndani ya kitabu kitukufu cha Allah kwa ajili ya umma huu na kwa ajili ya mtu mmoja mmoja zipo katika kutukuza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametaja al-Imam Abu Daud katika masimulizi ya Thauban, anasema amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yushaku al-umam an tadaa alaykum kama tadaa al-aklatu ala qus'atiha qalu amin qillatin nahnu yawmaidhin ya rasul Allah qala bal antum kathir walakinakum ghutha'u ka ghuthai sayl. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yushaku al-umam, inaogopewa mataifa, inaogopewa jamii, inaogopewa makafiri, antadaa alaikum, watakuja kukuvamieni nyinyi Waislamu, kama tadaa al-aklatu ila qusatiha, kama vile watu wanapovamia katika chakula, kama watu wenye njaa wanapovamia katika sahani yenye chakula. Qalu, masahaba wakasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amin qillati nahnu yawmaidhin ya Rasulullah, hivi itatokana na uchache wetu siku hiyo, ewe mjumbe wa Allah? Qala bal antum kathir, akasema hapana, nyinyi siku hizo mtakuwa wengi, walakinakum ghuthau ka ghuthai sayl, lakini nyinyi ni kama povu za mvua vile. Mvua ikinyesha inakusanya majani ya miwa, inakusanya majani ya barabarani na uchafu wote. Picha ya umma wakati huo itakuwa na sura kama hii. Wala yanzi'anna Allahu min qulubi aduwikum almahabata minkum, Allah ataondoa kutoka kwenye nyoyo za adui wenu ile hofu ambayo Allah ameijalia kwenye nyoyo zao. Wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahna, ikifikia hali hiyo Allah atatia katika nyoyo zenu udhalili. Qalu wama alwahnu ya rasul Allah, wakasema masahaba, huo udhalili unatokana nini ewe mjumbe wa Allah? Qala hubbukum hubbu dunya wa karahiyatu almaut, hubbu dunya wa karahiyatu almaut. Udhalili huo utatokana na kwamba watu wanapenda sana dunia, wanaikutia dunia, wanaikimbilia dunia na hawataki kabisa kuguswa na mauti katika njia ya Allah. Sawasawa hiyo mauti mubashara au sababu za mauti ikiambatana na mauti katika njia ya Allah tabaraka wa taala, hawapo tayari. Ikifikia hali kama hiyo, dunia ya Uislamu, umma wa Kiislamu utakuwa katika hali ngumu sana. Imefikiaje mpaka umma ufikie katika hali hii, enyi ndugu katika imani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, taraktukum ala almahijati albayda, nimekuachieni katika uwanja mweupe, lailuha kanahariha, mchana katika uwanja huo ni kama usiku, la yazighu anha illa halik, hakuna ambaye atakondoka isipokuwa yule aliyoandikiwa kuangamia. Imekuwaje umma umefikiwa katika hali kama hii? Akhraja al-Imam Ahmad wa Ibn Majah min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sayati sanawatu lkhuddaa, itakuja miaka ya watu warongo, yusaddaqu fihinna alkadhib, mtu muongo ndio atafanya mkweli katika zama hizo, wayukadhabu fihinna sadiq, na atakadhibishwa mtu mkweli katika zama hizo, wayutamanu lkhain, ataaminika mtu ambaye ana khiana katika umma, wayukhawanu lamin, na atafanya ni mtu wa khiana mtu mwaminifu katika umma. Wayantiku fiha ruwaibidha, mzungumzaji wa umma wakati huo atakuwa ni Ruwaibidha. Qila wama ruwaibidhatu ya Rasulullah, akasema ni nini maana Ruwaibidha ewe mjumbe wa Allah? Qala arrajulu tafihu yatakallamu fi amrin am, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mpuuzi, mtu asiyekuwa na maana, mtu asiyekuwa na elimu, huyu ndio atakuwa mzungumzaji wa umma. Hapa ndipo ambapo pamewafikisha ummati Muhammad katika zama hizi, katika maafa haya, kwa sababu hisma kula alhisma fi i'zazi dini llah bi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, kinga zote za umma huu Zipo katika kunyanyua dini ya Allah tabaraka wa taala kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini zikifanywa rai za watu, utashi wa watu, mienendo ya watu, ujuzi wa watu ndio kiongozi cha dini baada ya mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa ndipo ambapo umma utakuwa umeangamia. Yakulu Imamu Malik rahimahullah, anasema Imamu Maliki Allah mrehemu, as-sunnatu mithlu safinati Nuh, as-sunnatu mithlu safinati Nuh, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sawa sawa na jahazi la Nuh. Man rakibaha naja, yeyote ambaye atapanda katika jahazi hili ataokoka. Wa man takhallafa anha halak, na yeyote ambaye atakuwa amelikengeuka, ametakhallaf katika jahazi hili, huyu ni mwangamiaji. Waqala Abdullah bin Mas'ud, kaifa antum idha labisatkum alfitna, mtakuwa na hali gani nyinyi pale ambapo umma utakuwa umevesha mafitna. Yabu fiha saghir, akawa anakuwa katika mafitna hayo mtoto mdogo. Wayarudu fiha alkabir, na anazeekea kwenye mafitna hayo mtu mzima. Watutakatu sunna, hayo majifitna ni utashi wa watu, mitazamo ya watu ndio itafanywa ni sunna. Yujra alaiha, watu wanatakiwa wapite katika mienendo hiyo. Idha ghuyira minhu shay'a, idha ghuyira minhu shay'un, kitakapobadilishwa kitu chochote katika hayo mafitna, qila ghuyirat sunna, akasema imebadilishwa sunna. Qalu, wakasema masahaba wenzake kumuuliza, wa mata dhaka ya Aba Abdurrahman, itakuwa wakati gani hali hiyo ewe Abu Abdurrahman? Qala idha kathura qurraukum, akasema wasomi wenu watakapokuwa wengi, waqalla fuqahaukum, na wale mafaqihi watakuwa wachache, wakathura amwalukum, mali zenu zitakapokuwa nyingi, waqalla umanaukum, na amana yenu ikawa ni chache, waltumisat dunya biamali al-akhirah, pale itakapotafuta dunia kwa matendo ya akhira, watufuqiha lighairi dini, na watu wakaanza kujifunza, lakini si kwa lengo la kunyanyua dini. Watu watakuwa wanasoma, lakini lengo sio kunyanyua dini. Ikifika hali kama hiyo, basi umma utakuwa katika mazingira magumu. Ndugu zangu katika imani, inni ara al-yawma al-mauta karamatan, hakika mimi ninaona leo hii mauti ni heshima kubwa. Liman ala man laqiya Allah ala sunna, kwa yule ambaye amekutana na Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa amekufa katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama vinginevyo mauti yataendelea kuwa adhabu kama ilivyokuwa adhabu kwa wale waliopita kabla yetu, na kwetu pia itakuwa adhabu ikiwa kama tujakutana na Allah tabaraka wa taala katika taa ya kwake yeye na taa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia mfano aliopiga Allah tabaraka wa taala kwa Bani Nadhir waliomkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadi ambayo wamefunga nayo. Allah akaleta maneno mengi ndani ya Qur'an katika suratul Hashr, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwal al-hashr, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwal al-hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا والآخرة ولهم في الآخرة عذاب النار. Mpaka pale Allah akasema dhalika biannahum shaqu Allah wa rasulahu, haya yote yamepatikana kwa wao kwa sababu wao wamemkhalifu Allah na mtume wake. Waman yushaqi llaha fa inna Allaha shadidul iqab, na yeyote ambaye atamkhalifu Allah ajue Allah ni mkali wa kuadhibu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din وانصرنا يا رب العالمين من كل سوء. اللهم من أراد بنا وبأمتنا وبحياتنا وبدعوتنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأخرجنا من بين أيديهم آمنين سالمين يا رب العالمين. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة.